Uhasama kati ya Diamond na Alikiba una historia ndefu, maarufu na muhimu katika kitabu chenye kumbukumbu zote za muziki wa Bongo Flava ambacho siku kikiandikwa mwandishi hatoweza kuuacha. Umekuwa katika maongezi na fikra zetu kwa miaka mingi na bado una kipindi kirefu cha uhai. Nguli hawa wawili wametengeneza pande mbili kinzani kwenye muziki wa Tanzania zenye nguvu na ubishani usiomalizika. Uadui wao ulioanzishwa na sababu usizoweza kulinganisha na zile zilizosababisha kuzuka kwa vita vya dunia. Ungeweza kuwa umemalizika tayari kama nyuma yao kusingekuwa na kundi kubwa la mashabiki wasiopenda uishe pia. Chanzo cha ugomvi wao ni sawa na kipele kilichopuuzwa na hatimaye kugeuka kuwa donda ndugu. Uhasama wao umehama kutoka kuwa wa mtu na msanii mwenzake na kuwa timu moja dhidi ya timu nyingine. Jitihada mbalimbali zimewahi kufanywa ili kuwapatanisha mafahari hawa, lakini zimegonga mwamba. Isitoshe, amani kati yao sio kitu mashabiki wao wanapenda kukiona kikitokea. Uhasama huu umeota mizizi na kutengeneza jadi iliyomea mioyoni mwa wafuasi wao. Mashabiki hawa wako radhi kuzichapa ngumi kutetea wafalme wao. Team Diamond na Team Kiba sio mashabiki wa msimu, wamelishwa ndele kuwa watiifu kwa mafahari wao. Kwa muktadha huo, uadui wao una kila dalili za kudumu dahari. Haiwezekani watu hawa wakakaa tena meza moja wakacheka, kula na kunywa pamoja. Haiwezekani. Kupatana kwao ni sawa na kulazimisha Simba na Yanga ziungane ziwe timu moja. Diamond ameonyesha mara kadhaa nia yake ya kutaka kuweka uhasama wao pembeni ili mambo yaende, lakini haijawa rahisi. Pamoja na tofauti zao, amehakikisha kuwa nyimbo za mpinzani wake zinapata rotation pia kwenye kituo chake cha runinga cha Wasafi TV. Pamoja na hivyo, hakuna dalili kama kuna siku Alikiba atakubali kufanyiwa mahojiano na kituo hicho. Diamond pia wiki hii amezungumzia hamu yake ya kutaka kutumbuiza na Ali kwenye Wasafi Festival, lakini jibu la Alikiba huenda likamfanya ajute hata kutoa kauli hiyo. Posti ya Alikiba yenye mimi ya Mr Bean na nyingine yenye kuku na kifaranga kwenye yai kimetosha kuwapa majibu kuwa Ali amepuuzia na ni ndoto kupanda kwenye jukwaa la Wasafi. Kwanza, mashabiki wa Alikiba kamwe hawawezi kubariki kitu kama hicho kwa kuwa itamaanisha kuwa amekubali kushindwa. Hata kama akipewa dau kubwa kiasi gani, ni mbinde kwa Kiba kushiriki kwenye tamasha hilo, hasa tu kwa kuwa limeanzishwa na Diamond. Ali haamui mwenyewe tu katika masuala yanayohusiana na uadui wao, bali pia mashabiki wake wana nafasi kubwa ya kumwamlia. Hawataki kumuona akijishusha. Kwao kuikubali ofa hiyo ni ishara ya udhaifu, na Ali hawezi kukubali kuwaangusha. Na ndiyo maana ni vyema kukubali tu kuwa Diamond na Alikiba hawatokuja kupatana leo wala kesho. Na siku imetokea wamepatana, basi kila mmoja atakuwa ameachana na muziki na wametokea wasanii wengine wenye nguvu ya kufifisha ufalme wao. Kwa maana nyingine ni kuwa muda ndio utakaomaliza tofauti yao, na hakika utahitajika muda mrefu haswa. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.